Nikamfundisha mambo ya madhabahu akaelewa na akakashika kila siku. Siku ya ushirika utawezi kumkosa. Umujue mambo ya madhabahu ni wajinga. Huyu mama kumbe ni mwekundu, lakini wakati alikuwa amekamatwa na madhabahu alikuwa ni mweusi. Ni mtu na ndevu, ni mtu na ndevu. Eh? Bwana sasa, kumbe yeye ukimwangalia kumbe ndio anafanana na chairman. Eh? Nilikuwa nafikiri chairman alikuwa anafanana na mzee. Kumbe ha. Tunaona sura ya mama imerudi. Amana kwa taratibu. Bwana sasa. Sasa madhabahu ni wajinga, wanakupeleka nchi nyingine. Kwa funyasi sura ya Kitaita inaondolewa, unawekwa ya Kijaluo. Nyeusi. Mpaka watu wanasema naanza kufananisha. Ah, nini muone? Lakini wakati utakapoendelea kuvunja madhabahu na kukaa katika ukweli wa Mungu, ile maisha yako Mungu anayarudisha. Lakini sasa tunataka nikwambie kitu. Adui akishajua kwamba umejua mlango wa kurudisha maisha yako, ataanza kukufuata. Kwani hivi hakuna makanisa hapa? Eh? Kwanza siku hizi vile hao wanafanya, wakishakupeleka tu wanaenda na kupatia kiti. Haya, hata hatukuwa na secretary. Dada step down upite secretary. Hata kama dada alikuwa hapo na usekretari, ataondolewa, wewe uwekwa hapo. Bwana sasa ndio umewekwa usekretari, lakini utapata zile baraka Mungu anataka. Biblia inasema hapa mstari wa 3, wakarejea kwa Joshua wakamwambia wasiende watu wote. Kama ni kwenda kuhubiri, hawa watu wasiende wengi. Ende tu watu watatu tuenda kufukuza mapepo. Kuna shida. Lakini Biblia inasema nini? Walipoenda, walipokemea, walipopambana na wale maadui, Biblia inasema wao wenyewe wana wa Israeli walifukuzwa. Na Biblia inasemaje? Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Haleluya. Sasa ndipo unaona saa hii Mkristo hakisikia mchawi hata ni popo tu, pengine amepiga tu mabati, wako shachia. Katika jina la Yesu rudi kwenu. Wapi? Haleluya. Wapendwa, wachani niwaeleze kitu, kwa sababu Mungu amenipatia na amenipa siku nyingi ili niweze kufundisha mambo ya Mungu na nguvu ya Mungu na mamlaka ya Mungu. Ndio unaona mimi kama ni mambo ya wachawi, nyinyi wachawi mwapatia siku saba. Tangu lini mchawi akitaka kuja kukuroga na kuambia? Eh? Kwani wachawi ni wajinga? Wachawi hawezi kukuambia. Tena atakuja kupiga nini kabisa. Siku hizi naenda kanisani. Siku hizi hata nipatie marasha kwa siku hizi ni gani hii? Kama wewe hujui. Wanakusorora mpaka utashangaa. Na usipoelewa hawa ni wale wale. Wataenda na nguvu zako, wataenda na akili zako, wakaenda. Naanza kusema lakini siku hizi tufanye biashara hii. Hata nimepata chini. Hiyo biashara imeenda. Kuja kushtuka. Nyumba ile ile ulikuwa unataka kwenda kukomboa, ndio yeye iko. Sasa tulipatiana wewe mwenyewe. Haleluya. Na ndiposa nataka nikueleze kitu. Wakitaka kukutesa, wanafungaga kamba. Wow. Na hai haleluya, hai haleluya, hai pale kwa apostle, hai baraka nyingi. Asante. Watakuja. Wewe unaenda pale pale.
Kwa maana ushamgosi kwake nilege kwenda kwake. Ushamgosi rasha abantu seshiniki ushamgosi ndo kililo kabisa. Hello tena akurudi akuchallenge. Kwa maana Biblia dadavya bora asikuye mtu akupiga watu. Tunaona kwamba pale kwa ofisi yake kuna kiboko. Ule ndugu. Ndio unaona mimi nikataa kwenda huko. Hivyo tayari ameshakutoa kwa line. Ndio wengi walifanywa hata ndio wengine walifanywa hapo. Mimi huwa naeleza watu, wewe unakubali kuja hapa kaza kiuno. Maana watakupiga mawe, watakupiga mawe, watakupiga mawe. Ukishindwa basi wanasema sinde kuseranya bwana. Ikayanya. Maana wale wanaokutesa ni wale ambao katika ukoo wako wako katika kilinge ya ukoo. Na kuna watu waliweka saini wasiokoke wanaenda jehanamu. Na kuna watu waliweka saini ya kupeleka watu jehanamu. Kama bado haujajua. Wanakusalimia Bwana asifiwe, lakini hapo hakuna. Bwana asifiwe ngindiko. Eka nyamo munya, hapa ndani hakuna. Kama yuko hapa ndani tutaona mazao. Haleluya. Amen. Kama yuko hapa ndani mazao itaonekana. Ale tulikuwa nazungumza na dada mwingine. Mimi ni mtu wa baraka. Najua wewe ni mtu wa baraka. Mimi mtu wa baraka. Wale watu wanajua, maanake si watu wachache wameshawahi kuja. Watu wengi tu. Hata huko sehemu za huko ndani. Ya, dada wako ura mtu wa baraka, lakini wewe si wa baraka. Bado hujafanana na baraka. Sisi tunajua watu wa baraka. Bwana asifiwe sana. Maana watu wa baraka wako na msimamo. Na msimamo. Hawatishiki wala hawababaishwi. Hapa Biblia inasema watu hawa wakafukuzwa na maadui. Unaona Mkristo anafukuzwa na mchawi, anafukuzwa na mganga, anafukuzwa sijui na nani, mpaka wachawi wanauliza, hii Mungu wenu yuko wapi? Maana mchawi atakuroga na atakuja. Umesikia sikia mgongo, yatawapo darango. Hiyo nini mgongo imekuja. Maana nataka usiende kwa shamba. Sasa anataka hata ukienda kanisani usiende uketi madakani. Nikikaa nasikia mgongo cha kizunguzungu. Usiende ndani. Yeah. Kwani siko kuna TV? Yeah, kwa fungo channel yako. Ukaona M-Pesa kwa numa sadaka. Basi. Wale lorako. Bwana sio sana. Ndio mimi wa saa ingine naangalia na kucheka ama na kuhuzunika.